Yes bana, mimi ni Kasmalu, niko na Mkali Bedhena official management yake. Mkali, inakuwaje?
Kama kawa baba kasema.
Tuko poa.
Tuko poa kabisa.
Anasema uchie kumbe uvuki boda bwana, ukashindwa kufurukuta kwenye bingo.
Ndugu yangu. Hamna kaida. Kila kitu ni riziki, haikuwa riziki yangu, ilikuwa riziki ya mdada. Ndio maana mpaka dakika hii niko na moyo safi, ndio maana I support her. So Mwenyezi Mungu anakupa unachostahili, sio unachokitaka. Maana my dream car it was Alphard, lakini Mungu akanijalia nikapata BMW X5. So Mungu akupa unachokitaka, anakupa unachostahili.
Sawa. Wakati uko bingwa miezi mitatu ni miezi mingi sana. Palitokea mengi sana huko mshikaji wako Dulla Makabila na nini. Sidhani kama ulikuwa unayaona mambo yake ambayo yalikuwa yanaendelea.
Ah, kuna hapana kule hautumii simu au hujui chochote kinatokea nje. Hata kitokea mamangu mzazi angefariki, ule alisingejua kwa sababu sheria mojawapo inasema hautakiwi vitu vyote vya nje viingie ndani vikakutoa kwenye mchezo. Kwa hiyo I didn't know nothing about what happened outside.
Sawa. Swala la ex shemeji yako ZAYLISA kuwa karibu hivi sasa na HAJI MANARA, kwa kweli ulipokeaje kama mtu wa karibu na wa Dulla Makabila?
Imeniumiza ndio maana nimekonda kwa sababu ZAYLISA ananipa sana mawazo. Ninavyoona ZAYLISA na HAJI MANARA penzi lao linazidi kunawili, mimi naumia sana, nachukia, yani natamani sijui iweje yani. Yani natamani sijui iweje yani, lakini naumia kwa sababu tulijitoa sana kwa ZAYLISA, tulienda makolongoni huko Chamazi, tulienda wapi, nafikiri kwaje. Turumia sana. Ah, lakini mwisho wa siku ndio hivyo. Yeah.
Kitu gani ambacho kinakuumiza sana kwa ZAYLISA ukimwona yuko na HAJI MANARA?
Kwa sababu mimi na tulienda tulitoa ndoa, tulioa kama mke wetu, alafu kumbe tulimfanya kama mke, lakini kumbe hakuwa kama mke, anatamani kuwa demu kwa watu ambao wanamfanya kama demu. Unajua kuna wanawake wengine sisi wanaume tunaona kama ni wake wife materials, kumbe wenyewe hawapo kama wife materials, wapo kwa sababu ya mademu kuhang nao out na kufanya kuwa nao kama show off. Ni tofauti, tunashindwa tu kutambua.
So pengine HAJI MANARA hana mapenzi ya kweli na ZAYLISA unavyoona.
Ah, ana mapenzi ya kweli na ZAYLISA bwana, haiwezekani. HAJI MANARA na ZAYLISA kufika mwezi wa 3 ule mwezi wa 4 wanaachana asubuhi kweupe, utakuja kuniambia.
So wanatumiana pengine kimaslahi.
Sana.
Leo ZAYLISA alivujisha chatting by the way, chat hizi hapa. I mean, ziko Instagram alizivujisha na akidai kwamba watu wanamlaumu kwamba yeye amefuata umaarufu, amefuata pesa kwa HAJI MANARA. So najaribu hapa kuzitafuta hapa. Ngoja nijaribu kuziangalia kwenye Instagram. Kuna mambo moja aliziposti leo, sasa sijui kama hivi bando sini itakuwa limekata, lakini Najua maisha yangu ni magumu.
Bando hauna maisha yako magumu najua.
Okay, sawa, lakini zile chatting bana zilikuwa nafikiri nitaziweka hapo kwenye video. Zilikuwa zinaonyesha ZAYLISA alikuwa analalamika kwa HAJI MANARA kwamba watu wanadai kwamba mimi kwako nimefuata pesa, wanalaumu mimi nina njaa. Tuanze tu hapo, hizo chatting za HAJI MANARA na mkeo kuvuja kwamba watu wanamlaumu.
Mkewe kwani kishaoa?
Yaani wanaitana mke na mume.
Demu yule, sema demu. Yule ni demu wake, haja mke wake. Demu ndo demu. ZAYLISA na HAJI MANARA ni mtu na demu wake, sio mtu na mke wake. Yaani mtu yote anaweza kumtongoza ZAYLISA, hata HAJI MANARA akuta message hawezi kumind. ZAYLISA na HAJI MANARA ni mtu na demu wake. Ila Dulla Makabila na ZAYLISA ndio alikuwa mtu na mke wake. Nikuweke sawa hapo mdogo wangu. Kwa hata mimi nikiamua kumtongoza ZAYLISA hata leo kesho namtongoza na napanga kutumia message DM.
Lakini
HAJI MANARA azione apaniki.
watu wanalalamika kwamba ZAYLISA ana njaa anafuata pesa kwa HAJI MANARA, ni sawa?
Ni kweli ZAYLISA ana njaa, ana sijui ZAYLISA ana njaa. Wanawake wengi wana njaa ila ZAYLISA kazidi. Na nasema hivyo kwa sababu leo inaniuma. I was treat her like my little shame, mke wa kakangu Dulla Makabila, akamwacha Dulla Makabila kaenda kwa HAJI MANARA. Imeniuma sana brother, imeniuma. Yes, imeniuma sana.
Sawa. Jana kulikuwa kuna video ZAYLISA anatambulishwa kwa mchezaji wa Yanga Stephane Aziz Ki. So watu wengi walikuwa wanamwambia cheki video ya ZAYLISA akimwangalia Stephane Aziz Ki, yani kama vile amevutiwa naye.
Hiyo ZAYLISA anamtaka Aziz Ki sasa. Nakupa HAJI MANARA ajichanganya tu. ZAYLISA anampenda Aziz Ki. Hata kuna siku tulikuwa na Dulla Makabila kwenye shemeji, nikaona kuna siku tulikuwa tumekaa hivi kwa Tabata kwa Dulla Makabila. ZAYLISA yuko busy kwenye page ya Aziz Ki anaangalia, anang'ata lips hivi. ZAYLISA anamwangalia Aziz Ki anang'ata lips, anamzoom kabisa hivi, nikaona kwa HAJI MANARA ajichanganya.
Watu wanalalamika kwamba ZAYLISA alipewa mkono wa kupokea mkono wa HAJI MANARA pale.
ZAYLISA moyo wake kwa sasa hivi upo kwa Aziz Ki. HAJI MANARA ajichanganya tu kidogo maisha. HAJI MANARA akijichanganya tu kidogo akileta ZAYLISA na Aziz Ki dakika 2. HAJI MANARA anazaa mtoto mweusi kafana na Aziz Ki.
Sawa. Ulisikia hii ya ndani kabisa kutoka kwa ndugu yako Marioo. Inasemekana yeye na Muma Bantu hawapo sawa kwa sababu Muma Bantu anataka kuzunguka mbuyu bwana, akawa na DM shemeji. Anaita baby nini kwa shemeji. Ulisikia hii?
Hiyo bado nilisikia na ninayo. Na mimi nilikuwa najua kitambo. Mua alikuwa anamtaka Paula. Mua alikuwa anamtaka Paula kitambo. Kwa sababu kuna siku Paula alikuwa ameingia kwenye page ya Mua akawa ana like picha za Mua. Ile kulike picha za Mua, Mua akaona mtu mmoja kaja kulike picha zangu, kanielewa na nataka kumtongoze. Kumbe akataka kumtongoza Marioo yuko na Paula. Marioo kamind. Marioo alishafanya collab na Mabantu, Marioo kafuta hataki kabisa.
Studio kwa Aba futa project. Mario akijichanganya tu mua anakula mtoto.
Paula yani.
Anakula Paula baba mdogo mapema.
Mambo haya.
Mambo baba mdogo mazito.
MKALIWENU, tumeona sasa hivi umeweza kuja kitofauti. Umekuja kutoa msaada kwa watoto yatima, lakini haujaja peke yako. Umekuja na timu ya bingwa, lakini pia umeongozana na management yako mpya. Nataka iwe exclusive leo. Hem, tuambie MKALIWENU official na management na ni kwa nini?
Unajua wakati maisha kidole kimoja hakivunji chawa, tunasema kidole kimoja hakivunji chawa. Tunaona watu ambao wanapewa support na watu wengine ndio wanasogea kuliko mtu ambaye anapajipatua. Mimi zaidi ya miaka 5 sasa sina management, sina mtu ambaye anasupport, napambana tu mwenyewe. Maisha magumu yananipinda, wakati mwingine muda kodi unafika sina kitu hivyo. Lakini huyu jamaa anaitwa MUSHISA ni brother, ni dogo by the way, ni dogo, yani dogo dogo. Maana kanipita mwaka mmoja, mimi nimezaliwa 98, kaza 97. Ni dogo ila tu kanizidi labda maisha na hela. Lakini ni dogo na hekima, pia ana hekima. Ni mtu ambaye kwanza nikupo shabiki yake, nikupo shabiki yangu sana. Ana kwa sababu wote anapenda anachokifanya muda mrefu, alinicheki zaidi kama mwaka 2020 alinicheki DM sikumjibu. Siku nilikutana naye, ndugu yangu, kitu fulani, I need to support you, nataka na kuona mbali ila ufiki, changamoto ni nini? So nikamwelezea changamoto zangu, akasema ndugu yangu mimi sitaki mwanzo niambia sitaki ni manager yako, nataka nikusupport.
Okay.
Alinisupport zaidi ya mwaka sasa, anisupport mwanzo mwanzo yote, wakati mwingine na feri. Kwa sababu nilipoteza vifaa vyangu vya kamera, kanunulia Canon Mark 3. Unajua ana support, sema da, binadamu gani?
Yeah.
Nikajiuliza Mzanzibari, kucheki kumuuliza sio Mzanzibari, nikasema hapa alhamdulillah niko salama.
Yeah. Umepona yani.
Nimepona.
Eh.
Hata siku akinipa discover nitaipokea kwa mikono miwili, umeona bwana?
Eh, eh.
So ni mtu ambaye mimi nikamuomba bwana, ndugu yangu, you can be my manager. Sasa mimi naweza, kama unaweza, hebu kwa nijaribu kufanya baadhi ya vitu. Lakini sasa hivi mwenyewe kasema bwana, mimi na support, nitakuwa manager wako rasmi. So namtambulisha ndugu yangu anaitwa Mushi, ni official manager sasa hivi.
Dakika 7 leo.
Kwa sababu ukiona MKALIWENU bwana, niko Dubai, niko wapi, maisha yangu mazuri, ujue mdogo wangu manager anisimamia.
Okay.
Unajua kwa manager sio tu kwanza muelewane, muwe na upendo baina yenu, mtaniana mna nini hivi na hivi. Oh mwanangu, piga stories hapa na pale ndio mnafika. Tofauti na wewe akiwa serious hapa nikiwa mdogo uongo. Ni mshikaji, tumeanza urafiki, ni mshikaji. Kwake napiga story kwa sababu mdogo wangu, na need tunataka tuende inshallah Mungu akijalia kwanza 2024 tunaenda international. Hayo ndio mawazo ambayo mimi natamanigi, mawazo posi.
Okay. Tumsikie kidogo meneja kwa sababu haongei sana.
Sio mwongeaji.
Yaani haongei sana. Alafu cha kushangaza amesema anafanya biashara. Hajatutajia biashara gani. Kwa Watanzania wafahamu exclusive leo meneja, unafanya biashara gani?
Mimi ni muuzaji wa nguo za watoto, ninauza nguo za watoto Kariakoo, na pia mimi ni supporter mkubwa wa masuala ya comedian, na mimi ni manager wa MKALIWENU na ninaamini kipaji chake, na tunahitaji comedian tuipeleke international.
Yeah, sure.
Kwa hivyo MKALIWENU na sisi kwa pamoja kama management, Kiingereza
Yeah. Kiingereza lazima, Kiingereza ni changamoto.
na mimi unifundishe. Kwa hiyo tunahitaji management nzima tuipeleke international, tukaigize Nigeria.
Yeah, sure.
Kwa hivyo sisi kwa pamoja tunatakiwa tupambane, nikiwa na MKALIWENU na niko hapa kumsupport, kusupport kipaji chake, yuko vizuri. Yeah.
Chochote ambacho uko nacho kama plan ambayo unaweza ukashare na watu. Najua zipo nyingi, vingine vya siri huwezi kuviweka wazi, lakini tujue una plan gani na comedian hususan MKALIWENU?
Comedian kiukweli Tanzania imeshuka sana. Na naona wasanii wengi wa comedian wa Tanzania wengi idea zao zinafanana. Kwa hiyo niko na MKALIWENU kumfanya apeleke idea yake mbali. Yeah. Na this year hadi tujamaliza.